Shalom, ni Juni 30, 2021. Naitwa Zawadi Machibya na karibu katika Sauti ya Rhapsody. Ni tafsiri ya tafakari ya neno la Mungu inayotoka kwenye Rhapsody of Realities, mafundisho yanayotayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome ambayo yanatoka kwenye neno la Mungu. Hakikisha unajifunza zaidi mwenyewe kutoka kwenye Biblia. Sifa na utukufu ni kwa Roho wa Mungu ambaye ndiye mwalimu wetu mkuu wa neno na yu pamoja nasi tena hii leo. Ujumbe wetu leo unasema litumaini na ishi ndani ya neno. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22 hadi 25, nalo linasema, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Lakini aliyeitazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji msahaulifu, bali mtendaji wa kazi, huyo atakuwa heri katika kutenda kwake. Neno la Mungu halibadiliki wala halikosei. Uthabiti wake hauna mashaka wala maswali. Neno lina uwezo wa kutengeneza ndani yako na kwa ajili yako ujumbe unaolibeba. Neno la Mungu ni kila kitu. Mabadiliko yoyote au muujiza unaoutamani maishani unawezekana kupitia neno. Neno la Mungu ndio nyenzo anayotumia Mungu kwa baraka zako. Na ndiyo sababu ni lazima liingie rohoni mwako, litumaini na kuishi kwa hilo. Mwitikio wa Mungu kwako, suluhisho lake kwa kila tatizo ni neno la Mungu. Kwa wale walioteswa na kufadhaishwa, Zaburi 107 mstari wa 20 neno linasema, hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Wakati alipotaka kumpeleka Ibrahimu katika kiwango kingine cha maisha yake, alimpa neno. Alimwambia, wala jina lako hutaitwa tena Abramu, jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Rejea kitabu cha Mwanzo sura ya 17 mstari wa 5. Ingawa Ibrahimu hakuwa na uzao wa kawaida wakati huo, katika ufahamu wa Mungu alikuwa baba wa mataifa mengi tayari. Hiyo ndio ilikuwa hatima ya Mungu kwake, hatima iliyotengenezwa kupitia neno la Mungu. Usilichukulie tu kwamba kwa kuwa Mungu amekwisha kusema neno kwa ajili yako itatokea. Una wajibu wako wa kufanya. Ni lazima ujiunganishe na kujiweka sawa mwenyewe kulingana na ujumbe wake kwako, kufurahia baraka zake. Neno la Mungu limejaa nguvu, na nguvu hiyo ni halisi na iko kwa ajili yetu. Hata hivyo, namna ya kujiunganisha na nguvu hiyo na kuitumia kwa faida yako ni kutembea katika neno, kuwa mtendaji wa neno. Ni watendaji wa neno, si wasikiaji wa neno, ndio wanaobarikiwa. Soma tena mstari wetu wa msingi hii leo. Maombi. Mpendwa Baba, nakushukuru kwa baraka za kuishi katika neno lako. Kupitia neno na Roho Mtakatifu, ninaongozwa katika hekima ya kimungu kutembea ndani na kutimiza hatima yako kwa ajili ya maisha yangu, kukuletea utukufu huku nikitenda na kuzaa matunda ya haki. Katika jina la Yesu, amen. Masomo zaidi tunapata kutoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 24 hadi 27. Neno linasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana msingi wake ulikuwa umewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Na pia tunaangalia Zaburi 107 mstari wa 20, neno linasema, hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Na pia Isaya 55 mstari wa 10 hadi wa 11, neno linasema, maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.